Bongo Kali.
Naitwa Ainea aka Mr. Somebody. Wanapenda kuniita handsome boy wa Kigogo. Unaweza kuwa ni siku nyingi sana toka sijaachia ngoma, ujue mara ya kwanza kabisa watu wengi wamenifahamu kwenye ngoma ya Sina Mpango Naye ambayo nilifanya na Mr. Blue. Nikaja nikafanya Somebody nikiwa na Sheta. Baada ya pale nikawa nafanya shughuli zingine nikapotea kidogo, lakini sasa hivi nimerudi. Na sasa hivi nimeanza kutambulisha ujio wangu mpya ambao ni audio na video. Ngoma inaitwa Mawazo. Na sasa hivi tuko City FM hapa uje kufanya interview kwa ajili ya kutambulisha wimbo wangu mpya ambao unaitwa Mawazo.
Kama si wanabaki. She got me. She got me. She got me na yako una namba wanavyowapita wenzake ni kama si wanabaki. She got me. She got me. Kwenye sita mimi namwita bado ananitamani nakwenda naye mdogo mdogo, slow bila mdomo, mapenzi moto moto. You're my type, baby, I need you in my life. Take me everywhere, take me nothing without you. Nishapiga kama 1 million kilomita ya misele, anapenda chapa mbele mbele, kama una kasuku wepesi zile. Anapenda chapa mbele mbele, kama una kasuku wepesi zile. Nampa vyote kabisa, yani kiuno msingi kanimaliza kabisa.
Bongo Kali.
Shika mimi kwangu na namba wanavyowapita wenzake ni kama si wanabaki. She got me.
Wasikwambie kwamba mimi ati sina lolote, na janja juu yangu,
The body man selector, the one and two, rising baby.
DJ Clash Leta Ngoma.
wasikudanganye, watakupa utakacho chochote, wataitoa wapi furaha yako? Maana wabaya hawatoki mbali, jirani yako wewe ndio wanapenda usile, hawatokubali kuna bendera penzi lako inapepea, hawatokujali kipindi ambacho mawazo yanafanya usile, watakutupia mbali. Si ulisema unataka gari na nimekubali kuenyeka mimi tule mbegu na ugali, kesho tutapata kipenzi, nivumilie. Kinitema itakuwa ni hatari, tanipa na jali kitenzi nilie. Si tumetoka mbali, mazoea kausha kwa maua wangu mimi unauendesha, funga macho na masikio ziba, usiwasikie usione pia, umekata kwako
Wengi mlioona kuna vitu nimepitia, ndio maana nikakutumia wewe, usipenda niache nikakukimbia, kuna burudani inanijia nikikumbuka nilikokutoka wewe, hata unavyokaa kwenye vichochoro usidhani uko mwenyewe, wapo wanaokesha kwenye vigodoro wanaona vitu vile, hata unavyokaa kwenye vichochoro usidhani uko mwenyewe, wapo wanaokesha kwenye vigodoro wanaona vitu vile.
Bongo Kali.
Vipo vingi vya kucheza navyo na ukaridhika, Kisa imo sinapata bando mimi nitalipia. Vipo vingi vya kucheza navyo na ukaridhika. Usicheze na moyo, Mlinzi enzi nazisaka wapo walonitabiri weka mapia tueloki tunasaka tumekaza tukazireki tunasaka pia tushajikoki weka mbali na watoto nitakunja goti walionitaga Yosefu nitawasaga nani na machada leo nitawamada tupige kunyenga na kibada bawine machada na ntole kimoja babelage balegele batukeshe keshe batukeshe hii ngoma ya wakubwa na ikeshe ikeshe na ikeshe shida bekanta mtutu lekijenga najua mwenyewe nimepita ngapi shida alojuka ni place namba moja na masnichi tu wasote kwa juu na dole moja. Habari zangu sende pesi mara na yombo Vingunguti mpaka Gongo la Mboto machimbo tufike Magomeni Tandale kwa tumbo.
She call me city, I got her pretty. She call me city, we gonna run this city. We gonna run this city. We gonna run this city. Kafiga kananita, nasikia raha kukashika, usishoboke na mataita, wanatamani tu wanapita. Ninakuita mrembo, mwenye vyangu vigezo, tushashinda vikwazo.
Kifua mama
Unafika ndani hujatoa masaa unachanua. Wanawake wa leo wanataka mikakati. Simba wa Morogoro tani staki sukari kuru kabisa. Hivi yupo MB Dogo Latifa, Babu Tale wapi paka misifa, squeezy pati atwendagi kibisa, ikumbane mlema hizo ni zama za kale za zamani. Sangulonga pepe kale kale yo Magina sogi rogi zilipendwa, chaneli na rogi zilipendwa, ongeza saibogi zilipendwa, bandamela rogi zilipendwa. Unanibipu nkupigie umeiweka vocha ule wewe lipe mie umeniona rofa tena na madada wenye majina acheni visa unaitoka ledina unakwenda tisa nywele za kichini pochi za kwazima tena na beti mashite kwa chini hizo ni zama za kale za zamani. Samuel Mabeketani
TV kwa jirani zilipendwa, Ivani zilipendwa, Zari Ivani zilipendwa. Ya nini kunichunguza naishi wapi? Zilipendwa. Nala chapati kwa maini au makati zilipendwa. Kutokunikalia chini unakamata. Oh, ya Rabbi masikini kunizi yake. Samba mapangala zilipendwa. Kipanki kajala zilipendwa. Onyango na jangala zilipendwa. Nyuma na kuna malinda Idi Amini dada zilipendwa. Miuno ya H baba zilipendwa. Roho cha hijabu zilipendwa. Michezo ya kibaba baba zilipendwa. Wale wapiga madili sasa ni mbaya zilipendwa. Hizi zama za Magufuli si za Jakaya zilipendwa. Ugomvi wa Mr. Nice na Dudu Baya zilipendwa. Vigatuni vya madenge baba ubaya zilipendwa. Mwago mchungu Mr. Bini wapi bambo wale wasamiaji wa Belini wazee wa ng'ambo Ipio kwapi Benjamini wa mambo jambo wa Vietnam wa porini vita na Jela jela zilipendwa, Kidali Kombolela zilipendwa, Marsi na Zembwela zilipendwa, Jumaneja na Fela zilipendwa. Hizo ni zama za kale.
Mzee Mbonde kwenye bongo kali zilipendwa. Nimemtaja Mbonde.
Zilipendwa.
Bwana zilipendwa. Kwere sana. Video fulani ambayo ni kali sana.
Yes.
Inafanya vizuri kwa kweli. Nimependa sana creativity yao kule ndani. Ni zilipendwa zilipendwa kweli kweli, kwa sababu vijana wamejaribu kufanya kitu fulani hivi ambacho japo kweli limetoka povu.
Yeah, man.
Matonya ameweza kuongea juu ya hii ngoma pia, akasema sio poa kama designer shikaji wamuige hivi.
Yeah.
Wameiga idea yake. Nakumbuka zilipendwa ya Matonya.
Yeah, lakini ukizungumzia ideas ya ngoma fulani kuitwa Zilipendwa, alafu kuna wimbo mwingine unaitwa Zilipendwa. Pia kuna ngoma nyingi, kwa mfano kuna ngoma inaitwa Mama. Mama ziko nyingi sana, lakini kuna ngoma inaitwa Cheche. Kuna Cheche nyingi sana.
Point yake iko wapi? Point ya Matonya iko hapa busy.
Yeah.
Kwamba ye hajakataa jina.
Yeah.
Ila pia amemind jinsi ambavyo yani melody ilivyoenda.
Kama zinafanana fanana.
Sasa zilipendwa hiyo kiitikio na kuitikia hivyo. Bora wangeimba wangekuwa na flow nyingine fulani hivi, isingekuwa kwere.
Zilipendwa.
Ehe, asante sana kwa ya master. Sasa basi, sasa ndo hapo sasa. Ila sema Tonya, kama unataka kusafiria kiki za watu hivi, vunga bana.
Yeah, man. Yes, ngoma inaitwa Zilipendwa ni brand new track kutoka kwa WCB all the way kutokea Wasafi Classic baby.
Yeah man. Mto saba.
Nimeona Rayvanny humo ndani akafanya kitu kizuri, Harmonize akafanya kitu kizuri zaidi, lakini Rich Mavoko katisha sana, Mario Mbosso, Lava Lava Lafuk, Simba nimemwona Diamond pia, bonge moja video ina idea fulani hivi nzuri tu.
Aha. Aha. Ite ukawa hiyo. Ile ite ukawa hiyo.
So wamemchangia. Si ambao tunatokea na hii tunaitaga NASA.
Wamemchangia kiba. NASA.
So big up kwa kusikilizia Big Show in Town, naitwa Bongo Kali, DJ Crush, design kama kawakilisha poa tu mpango wa Sweet Melody Session kwa steady hiyo hapo.
Kwere. Yeah man.
Kuna dau kibao wameweka comment zao, itakuwa fresh tukipita nazo kwenye ukurasa wa Facebook.
Aha.
Mshikaji wangu anaitwa Amis Mangati anasema dai bana, leo pametisha hapo ndani. Fanyeni hivyo hivyo mpaka 10 kamili, aina kwere. Mwingine anasema mimi naitwa Mr. Jili wa Jili, anasema Kakese huko Mpanda.
Jilili wa Jilili huyo.
Jilili wa Jilili kweli mani. Mshikaji mwingine anaitwa Remy Zest anasema tuko pamoja sana busy na wasikiliza.
Kakese. Oi.
Lakini Prosper Lwena mnyama wa DSM Mwenges Antenna Supplies anasema tuko pamoja sana busy wa kila side, aina kwere.
Oh yeah.
Mwingine huyu hapa anaitwa LOD Nande anasema mambo vipi hapo tokea Swaz Unit Sumbawanga, show iko poa sana, fanya ku drop foleni ya Baghdad itakuwa freshi.
Aha.
Na comment mbili za mwisho kwa sasa, ya kwanza ni hii, jamaa anaitwa Johnson Dan Chilongola from Second Generation pia anasema tuko pamoja sana DSM, maneno fulani hivi ni play ngoma ya Chris Omalia itakuwa bab kubwa. Lakini LOD Nande anasema tuko pamoja sana busy, endelea kukiwasha, mwambie DJ Katisha.
Katisha sana. Mimi nikicheki na mimi mbili tatu hapo kwa upande wangu nakutana na Mwandu J Mwandu from Media.
Woo!
Anasema mia sana nimewasoma wanangu hapo
Hapa nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa hatuna mapokezi mazuri sana sana kwenye muziki, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu.
Mlango ma. Oh yeah.
Yeah, man. Chibwa Tanchi bwana amezungumza mambo mengi sana mazuri bwana Bizi kuhusu na project hiyo.
Uh-huh.
Kwa kweli hiyo project si ya kitoto kama jinsi ambavyo amesema.
Peter Miles ndani.
Peter Miles ndani. Kumchukulia mtu kama Peter Miles ni msanii mkubwa sana.
For real?
Lakini na Nice Dread sawa. Ila mwingine ambaye amenishtusha pia kwenye hiyo project Wyre. Umeona? Yaani ina vichwa fulani ambavyo ni vizito, unaweza kuona kabisa uzito wa hiyo kazi.
Yeah.
Na niseme tu kwamba ni bonge moja la hatua kwa mtu mzima Chibwa.
Yes.
Niseme tu kwamba big up sana kwa sababu sasa tunaenda another step now sasa, umeona?
For real.
Bongo Flava na mbanga zao, wanafanya mbanga zao, wanashirikisha shikaji zao kina Nigeria.
Now to Roga Down So.
Raga Dancer anafanya. Kuna kipindi hapa ilivuma alitaka kufanya ngoma na kina Bizima, nani Binman.
Yeah.
Lakini sijui ikawaje, nadhani Binman ndo alizingua.
Ile ngoma bwana ilikuwepo kwenye mitandao na mimi pia nilisha kuisikiza, lakini kuna tetesi ambazo zilitokea mtaani Chibwa kuingia studio moja kwa moja na Na mshikaji wetu na Binman alichukua tu vocal ya Binman alafu akaingia studio kwa Mesa na akaipachika ile kitu kwa wamefanya kwa pamoja, ila ni maneno ya mtaani.
Ilikuwepo sijui. Na Binman.
Tutapata time nyingine ya kumuuliza kuhusiana na hiyo ilishaje, au sio?
Tamuuliza, yeah man. Yeah. Ila this project ni kubwa sana.
Lakini kitu yeah.
Anasema hiyo ngoma inaitwa Baddest na ni baddest kweli. Umeona project.
Yeah.
Lakini pia waliosimamia ni watu wakubwa sana.
For real.
Na Bashment Sound hao wa South Africa ni company moja kubwa sana duniani kwa masuala ya music.
Yeah. Yeah.
Yaani niseme Kiafrika Afrika hapo wanakimbiza.
For real.
Yaani ni sasa unapozungumzia Sony kule Ulaya, unapozungumzia Madaf Jam yale vitu kama hizo hapo.
My Def Jam, my Roc Nation.
So it's a kitu kubwa sana, huge stuff. Kwa hiyo big it up, big it up sana. Hapa tumsikilize Tachi ataka ongea nini sababu kuna mengi ya kuzungumza.
Yes sir. Noma sana. Okay, tulimuuliza kuhusiana na uchache wa wasanii wa dancehall kibongo bongo, unaona zile kila siku tunaona tu wakina Chibwa na wasanii wengine.
Okay?
Vipi kuna uchache? Mbona kuna uchache uchache? Unafikiria kwa nini hakuna idadi kubwa ya wasanii wa staili hiyo? Hebu tuchane mwanetu.
Tena na ufinyu wa wasanii kama swali lako lilivyo niuliza. Kifupi kwamba hakuna ufinyu wa wasanii wa dancehall. Wasanii wa dancehall wako wengi sana. Sana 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 sana. Sema tu ugumu ni kutokana na exposure ambayo inajitokeza, yani usapotiji wa kazi. Na kifupi kwamba dancehall kwa hapa nyumbani bado limekuwa ni tatizo gumu sana. Ndio maana kumeonekana kuna ufinyu wa wasanii na nini na nini, lakini wasanii wapo. Sema tu jinsi ya kupambania hii harakati ndio imekuwa kuna ugumu zaidi. Ndio maana tumekuwa tuko kwenye umoja wa Dancehall Military, umeona bana, umoja wa wasanii wa dancehall Tanzania.
Nashindwa chakula, kazi nashindwa kufanya sababu ya
Sasa piga Mr. Somebody.
Yeah.
Yeah, man.
Mr.
nilikuzoea.
Somebody.
Kwa nini? Ile tunachagua simu hujapiga.
Ndio Mr. Somebody.
Eh?
Sema
Ile nyingine mbona hujaipiga?
ile iliyopo ile contract kama ndogo ile.
Haya, poa.
Anaweka nyingine hapa faster faster.
Very good boy.
Somebody, my baby, somebody, nalikumbuka, you're my lady, somebody, somebody, you're my lady, somebody, ujadi. Licha ya mapenzi nilompa, vibaya amenitenda, penzi amenitoroka, mama,
Sasa ulipiga. Kama niko na nini vile? Niko mbele.
nateswa na mazoea, wapi tena nitamuona mpenzi nilimzoea, mama.
Kesho Jumamosi.
Rudi, rudi, watoto, rudi, rudi, watoto.
Magari. Angalia huko. Wow.
Boo yangu, wewe mwiza.
Naona nani umeipata eh? Na yule dogo.
Kama ipo.
Eh.
Rudi, watoto, rudi, rudi, watoto. You're my baby, somebody,
Hebu tuimbe mwanangu.
somebody.
You're my baby somebody.
Kumbuka somebody, you're my baby, somebody, yeah. Life ya tabu, unanipa ghadhabu, sijui sababu, kweli mapenzi hayana adabu.
Oh.
Natafutwa na nakesha siku kucha, anabisha simama na anawika.
Whoa.
Yes baby come back, toka way back, nakupenda toka enzi kwenye tenzi. Buu yangu mwendeche mwiza, rudi rudi tule watoto, rudi rudi tule watoto. You're my baby somebody,
Somebody.
Somebody.
you're my baby somebody, yeah, yeah.
Utanikumbuka.
You're my lady somebody.
Oh yo.
Somebody.
You're my lady somebody, yeah.
Ah, ah. Utanikumbuka so kwa sauti hiyo.
Noma sana.
Hatari sana, sauti ya ngapi hiyo?
Angetuharibia chorus yule.
Hii sauti ya saba hiyo mzee baba.
Hatari sana.
Ah, mzee ya saba B.
Noma sana. Track inaitwa Somebody. Humu ndani nimemsikia Shetta, lakini pia Ainea ndo design anamiliki hiyo track.
Somebody. Ah.
Ukisikia mziki mzuri kama hivi, kitu gani ambacho unakumbuka enzi zile na nini?
Yeah man.
Kitu gani ambacho kisahau kipindi kile unafanya hii track?
Ilikuwa mwaka gani kwanza?
Nakumbuka vitu vingi sana kwa sababu ujue unapofanya ngoma ya kwanza inapohit unakuwa bado hujiamini.
Yeah.
Kwa wakati nimefanya Sina Mpango Naye nilikuwa bado siamini kama kweli naweza nikafanya kitu na kitu watu wakaelewa. Kwa hiyo nilivyokuja kutoa Somebody watu wakaelewa zaidi. Kwa hiyo nikawa tayari nimeshakuwa na confidence kwamba ya naweza na naweza kudumu kwenye game vizuri.
Oh yeah. Kwa kipindi kile Sina Mpango Naye na nini ilikuwa?
Ujue Sina Mpango Naye kwanza, ile ni nyimbo ambayo mimi naonaje kama imebarikiwa yani yenyewe tu, unaona ya.
Iko blessed yani. Yeah man.
Kwa sababu ile mimi sikuwa na management, sikuwa na nini.
Yeah.
Yeah. Kama kutesti zali ile.
Nilitoa tu katika mazingira magumu sana, lakini
Hebu tupe story ya Sina Mpango Naye kwa mtu ambaye hajui kitu chochote ambacho kilitokea mpaka tukasikia tu ngoma Sina Mpango Naye na nini. Kitu gani ambacho kilitokea ambacho watu hawakijui kabisa?
Ujue Sina Mpango Naye, cha kwanza kabisa kwanza nilifanya nikiwa Combination Sound. Nilikuwa label Combination Sound kwa sababu mara ya kwanza mimi naanza kurekodi, nilikuwa nimerekodi Moyo Utaniuma na mwanadada mmoja kutoka Uganda.
Yeah man.
Yeah.
Nilikuwa label Combination. Kwa hiyo baada ya kutoa ule wimbo sikuridhika na promotion ambayo
Okay.
Rekodi hiki kitu man.
ulifanyiwa ule wimbo, kwa sababu ulikuwa ni wimbo mkubwa ambao nilikuwa naamini unaweza kunifikisha mbali sana.
Ungekufikisha mahali.
Kwa hiyo nilivyoona promotion kama imeyumba, nikafanya Sina Mpango Naye, nikaona kama ya kwa wakati huo tayari brother yangu ambaye ndo producer wa ngoma ya Sina Mpango Naye na Somebody, anaitwa Iki, tayari naye akawa yupo kwenye studio nzuri.
Yeah. Inaweza kawa vile vile ni Yeah man.
Kwa hiyo pale nikaamua kurudi Iki Production, nikafanya Sina Mpango Naye, nikairudia sasa.
Yeah.
Na nilivyoirudia nikawa nimeiachia katika mazingira magumu, kwa sababu umetoka kwenye lebo kubwa kama Combination Sound, alafu nimerudi huku nikawa nafanya mimi kama mimi.
Yeah. Yeah.
Lakini huwezi kuamini ni video yenyewe nilifanya kimagumashi magumashi, yani video ya kawaida sana,
Yeah.
Yeah.
unaona, lakini nikaiachia. Sema hustling zile zilikuwa za ukweli, kwa sababu nilikuwa natembea kwanza, nilibani kama kopo zima la CD, unaona, alafu nikazitia kwenye begi.
Eh bwana.
Kwa hiyo nikawa natembea, najua huku Kariakoo kuna redio gani, basi nazunguka redio zote, tembea sana kwa mguu, unaona bana.
Noma sana. Humo humo. Unazigawa eh. Eh bwana.
Yeah.
Eh.
Lakini kiukweli Mungu akawa ameona zile hustling ambazo nilikuwa nazifanya.
Yes.
Yeah man.
Ya, ngoma kweli ikawa imetoboa. Wakati mimi na wanangu wananipigia kila ZANGII bana, huku ngoma inafanya vizuri bana, njoo fanya chochote huko Mpanda.
Yeah man. Eh, Katavi ile ilikuwa ile.
Unaona, siamini, unaona. Siamini kama kweli ngoma imefika kote huko, unaona.
Mbali sana. Yeah man.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo ilitoka tu, yani naamini ni ngoma ambayo yani imetoka, imejiuza yenyewe kama yenyewe ya.
Imejiuza yenyewe. Yaani iko blessed kama ulivyosema, yeah.
Yani ya kukua na mkono wa mtu yani ambaye alikuwa anapush au nini, ilienda tu yenyewe.
Hapo hapo unaweza ukasema kwamba kwa wasanii wengine unaweza ukawaambia kwamba kuto kukata tamaa. Unajua kujiamini, kuja kutoka kata tamaa, kujaribu pia ni kitu ambacho
Yeah, sure. Yeah, kwa sababu yeah, kujaribu ndio kitu kikubwa, kwa sababu ningesema kwamba bana sina management, nimetoka Combination Sound, kwa hiyo hebu ngoja nisubiri mpaka nitakapopata management, lakini kuna vitu vingine lazima ufanye, alafu management yenyewe inakuja mbele.
Yeah man. Inakuja yenyewe kutokana na kazi yako.
Yeah, kwa sababu nilianza kuwa na management wakati wa Somebody, unaona.
Aha.
Yeah.
Na kitu gani ambacho kilitokea ukapotea Combination Sound?
Combination Sound kitu kikubwa kwamba tu niliona kwa sababu wimbo wa kwanza ulikuwa hujafanywa promotion ile ambayo nilikuwa naitaka.
Yeah.
Nikaona kwamba naweza nikarekodi ngoma nyingi sana alafu zikawa zinaishia hewani, kwa sababu ujue sisi ambao tunatoka mkoani kuja kufanya mziki Dar es Salaam, kwa mara ya kwanza tunakutana na changamoto nyingi sana, umeelewa?
Kwa style ile ile. Yeah. Yeah.
True that.
Sehemu ya kuishi unakuta unaishi kwa masela changa tule, alafu wewe unakuta hauna kazi nyingine unafanya mziki.
Yeah man. Yeah. Yeah. Unategemea music ya.
Kwa hiyo unakuwa unafanya kazi, unajua kesho Na mimi nitapata pesa kwa sababu nitaanza kufanya shows na nini. Kwa hiyo ukiona sehemu kama mambo hayawezi kwenda kwa wakati, alafu pia nikaangalia, nakumbuka kwanza mtu wa kwanza alinishauri alikuwa Adimadi, akaniambia mdogo wangu, mbona sisi tunakuja hapo kwa kakako kufanya ngoma hayuko vizuri, ufanye hapa hapa tu, unaona?
Yeah, man.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni kweli nikafanya na kitu kikaenda, unaona? Yeah.
Mimi nataka tukumbuke kidogo sababu ana ngoma mpya leo najua atakuja kutupa baadaye.
Alright.
Mimi nataka tukumbushe kidogo, sina mpango naye. Hebu tufanye kama hiyo beat hivi tunani. Hebu tukumbushe zile zama zetu sasa.
Vingi, game jinsi ilivyo imekuwa, kuna mambo mengi yametokea. Kwa upande wako kitu gani ambacho unafikiri umejifunza, yani sasa hivi pia umerudi kwa miguu yote 18?
Yani game, ujue game ya Bongo naweza nikasema tunazidi kupata connection zingine za mbali zaidi, lakini kwa mziki nafikiri watu wa zamani walikuwa wanaimba zaidi kuliko sasa hivi.
Yeah.
Yeah, true that.
Sasa hivi tunabebwa zaidi na biti, umeelewa?
Nigeria mwingi.
Yeah, umeelewa. Kwa hiyo kitu kikubwa nilichoona, kwa sababu umekuwa biashara, basi natakiwa ufanye vile ambavyo wanafanya wao, umeelewa? Lakini pia mziki sasa hivi kitu ambacho labda kimeongezeka, umeongezeka uwekezaji. Uwekezaji, watu wamekuwa wanawekeza pesa nyingi sana kwenye mziki, tofauti na kipindi cha nyuma.
Yeah, man.
Kipindi cha nyuma unaweza ukafanya video ya kawaida, wimbo ukiwa mzuri basi unaenda hata kama video ikiwa ya kawaida, lakini sasa hivi anatakiwa uwekeze kwenye video zaidi, ufanye video nzuri zaidi, kwa sababu tunashindana pia na mataifa mengine.
Yeah.
Mziki wetu hauishii hapa hapa Bongo peke yake.
Alright.
True that.
Yeah.
Yeah.
Lakini wanawaambia kwamba mziki wenu ulipendwa na nini zilipendwa. Unazungumziaje hiyo? Wao wanasema kwamba wasanii wa zamani walikuwa wanaimba, wana uwezo mzuri wa kuimba, kutengeneza makorasi, ma melody ya hatari, lakini this time wanafanya simple simple, lakini wao wanawaambia nyinyi zilipendwa. Unazungumziaje hiyo?
Ujue wimbo kuwa zilipendwa inategemeana na uimbaji wa mtu mwenyewe, umeelewa? Kwa sababu mimi hicho kitu siamini. Kuna watu mpaka leo wanaishi kwa sababu ya nyimbo za zamani sana, umeelewa?
Yeah, man.
Kuna watu, kuna nchi ambazo zinajua ule mziki wenyewe, yani ule ujue, kuna kwenye mziki hapa bado tumegawanyika, kuna wanamziki alafu pia kuna wasanii, umeelewa?
Kuna wasanii.
Wasanii.
Kwa hiyo sasa zamani wanamziki walikuwa wengi, yani mtu akiingia kwenye mziki basi unakuta anakuwa na kipaji kikubwa, umeelewa, tofauti na sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mziki wa zamani mimi naamini hauwezi yani kwamba ukawa zilipendwa sasa hivi haupendwi.
Yes sir.
Unaweza kufanya wewe mwenyewe research ndogo, ukaenda club ukasikiliza DJ akapiga nyimbo sasa hivi afu akapiga tu ya zamani, umeelewa? Vibe yake inakuwa ya tofauti sana,
Kaamsha ni mbaya
For real,
umeelewa?
kabisa. True that.
for real.
Umeelewa? Ndio maana ukuta mpaka leo Juma Nature bado anafanya show, na akienda kwenye show anawafunika wasanii wa sasa hivi.
Yeah. Kina Afande Sele.
Umeelewa? Yeah.
Anyway, tuzungumzie track yetu mpya kabisa ambayo umekuja nayo. Kitu gani ambacho umejaribu kuzungumzia humo ndani? Alafu kuna upya gani tofauti?
Ujue siwezi kusema kama kuna upya kwa sababu mimi pia sio msanii wa zamani. Umeelewa?
So mhenga.
Sio, yeah, mimi sio msanii wa zamani.
Sasa mwenga mzee.
So mhenga.
Mimi sio msanii wa zamani kwa sababu nyimbo ya kwanza mimi nimetoa mwaka 2012 ambayo ikaenda mpaka 13, Somebody nimetoa 13 mpaka 15. Kwa hiyo ni juzi tu, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri nyimbo yangu inazungumzia, inaitwa Mawazo kwanza.
Mawazo.
Yeah, kwa hiyo mawazo, ukizungumzia neno mawazo moja kwa moja lina vitu vingi, lakini mimi nimesimama upande kwamba nilikuwa na msichana lakini amesafiri, alivyosafiri harudi, umeelewa?
Aha.
Sasa imepita kitambo kirefu sana alafu harudi, umeelewa? Kama umewahi kupenda unaweza ukavuta hisia mtu ambaye unampenda, yani huwezi kuishi bila yeye, alafu
Zingzang.
Nani sasa?
hayupo, alafu uelewi. Kwa hiyo pale mixer kuna kuwa na wivu ndani yake, huko alipo vipi? Kuna mtu mwingine ameshachukua goma nini, unaona? Kwa hiyo ngoma inaitwa Mawazo. Ni arrangement ya mziki ni kama sweet reggae.
Oh yeah?
Yeah.
Nice one. Acha tupate time ya kusikiza track inaitwa Mawazo kutoka kwa Ainea, ni brand new track. Kwa mara ya kwanza upate time ya kusikiza kwenye Bongo Kali. So itakuwa fresh kama ukipump up the volume.
Disc Jockey. Brand new banger. Bongo Kali. Fresh.
Huko uliko napata wasi penzi mpaka majuto. Uliniahidi uendako hutaka, imepita miezi mpaka mwaka unakata. Naumia bila teso na mawazo, lini nitakuona? Naumia bila teso na mawazo mpaka nakonda. Uliniahidi uendako hutaka, unanidanganya. Maumivu yanazidi ya msiba, sina la kufanya.
91.7 Sita FM Dar es Salaam.
Asante. Number one, everything. Kama nilikosa sorry. I love you, I miss you. Why you really lonely? You my number one, my everything. Kama nilikosa sorry. I love you, I miss you. Why you umeniacha lonely? Bila moyo wangu bila ushiko siku na usikaka. Natamani lini utarudi ndotoni unakujaga. Tawasi penzi mpaka majuto. Uliniahidi uendako utaka, imepita kama kona kata.
Twende!
Naumia bila teso na mawazo, lini nitakuona?
Ah!
Naumia bila teso na mawazo mpaka nakonda.
Oh!
Uliniahidi uendako utaka, unanidanganya.
Ah!
Maumivu yanazidi ya msiba, sina la kufanya.
Ah! Hatari sana.
Yes.
Lini, lini wewe? I love you, love you wewe. Need you, need you wewe.
Yeah, man.
Eh bwana,
Yeah.
Aha.
kitu kimoja labda nitaka niulifahamu kutoka kwa Ainea. Nini hasa siri ya urembo wa sauti yako? Maana Ainea ni yule yule nayemjua. Najua nikajua labda kidogo amekuja huko amekula kula zile nani za huku mbanga zetu zile.
Ubonge kidogo
Ubonge na mambo umeongezeka, ikasema sauti itakuwa imepotea. Ila Ainea ni yule yule. Nini hasa siri ya urembo hapo?
Ujue kama nilivyosema mara ya kwanza, hichi kwanza ni kipaji. Hichi ni kipaji ambacho unakuta mtu unazaliwa nacho, lakini pia mimi nimezaliwa kwenye maisha ya mziki.
Okay.
Yaani kupiga tu gita mimi nimejua nikiwa darasa la 5. Kwa hiyo
Noma sana.
nimeishi kwenye maisha ya mziki kwa sababu nimekuta nimezaliwa pia kwenye familia ya mziki.
Ya wasanii.
Umeelewa? Kwa hiyo maisha yangu yote mimi ni mziki.
Muziki. Okay.
Yaani kila siku mimi ni mziki, maisha yangu yamebebwa na mziki tu. Kwa hiyo kila siku naimba, kwa hiyo lazima sauti iwe iko vizuri, lakini pia msingi, ujue msanii mzuri inategemea na msingi wake toka anaanza kujifunza mziki. Mimi nimejifunza mziki kuimba live. Umeelewa?
Yeah, kuna kipindi ulikuwa Njenje.
Yeah, nimeimba Njenje mwaka 2008.
Fanya kazi na Kilimanjaro Band.
Kabla sijawahi kurekodi nilikuwa nafanya pia live band.
Okay.
Yeah.
Oh yeah.
Una neno gani kwa, yani neno gani kwa wasanii ambao pengine amefanya hustling na kwa zile story amezisikia kwako, neno gani unamwambia ambaye amekata tamaa labda hivi, lakini naye anaweza, unamwambia nini?
Kwanza kikubwa ni kipaji. Yaani kama unaamini kabisa kwamba una kipaji, yani lazima nataka ni kukaza, lakini pia lazima ukomae ili watu wakuone. Mtu hawezi kufuata nyumbani kwenu akajua wewe una talent. Lazima ujichanganye, yani lazima upiganie kile kipaji chako, kwa sababu kwanza ushindi wa kila kitu unatoka ndani ya moyo wa mtu. Mimi ni mtu wa dini sana, kwa hiyo mara nyingi nasoma sana Bible, kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba ushindi wa kila chochote kile unaanzia kwenye moyo wako pamoja na kinywa chako.
Hallelujah.
Kwa hiyo ukijiamini kwamba unaweza, lazima unaweza kufanya.
Okay. Okay.
Yeah.
All right. Hii production ya nani ngoma?
Huyo ni Hunter, anaitwa Hunter National Studio, inaitwa Vaco Records.
Yes. Na
Ni mshikaji ambaye amefanya, nafikiri amefanya ngoma yake ya kwanza kufanya ilikuwa Hewala ya nani ya Linux na Christian Bella, afu amefanya ile ya Sheta ilivuja inaitwa Ulimbo.
yeah. Yeah. Yeah.
Amefanya fanya vingoma ngoma kibao mshikaji.
All right. Kwa sasa vipi, uko kwenye management fulani ama wanapigaje kazi zako?
Yeah.
Hamna. Sasa hivi nafikiri nafanya mziki kutokana na ule msingi ambao nilikuwa nimeshaujenga nyuma, yaani kwamba na sina mpango naye mpaka sasa hivi mikoani bado inafanya vizuri.
Yep. Yeah.
Kwa hiyo simu za show bado zinapatikana. Kwa hiyo sasa
Okay.
Nice one.
hivi najimeki mwenyewe na kufanya mwenyewe. Kwa hiyo management ikitokea, tunaendelea nayo, lakini pia kuna wana ambao wanasupport kama Lawizi, unaona.
Yeah.
Yeah man, Lawiz Entertainer. Kubali sana huyo jamaa.
Kwa ni mwana ambaye naye pia anasupport, na watu wengine ambao wanaamini.
Yeah man.
Ujue kuna watu wengine, kuna watu walikuwa wananipigia simu, unaona kabisa mtu anaumia kwa sababu wewe hausikiki, umeelewa?
Akicheki una uwezo mkubwa sana.
Yeah.
Yeah man.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanaumia kuona kwamba mimi sifanyi vizuri kwenye game sasa hivi,
All right.
Okay.
lakini kutokana mimi nilikuwa kimya kutokana na management, lakini pia unapofanya kazi na mtu haiwezekani, kwa sababu mshikaji alipata matatizo ambaye alikuwa ananisimamia. Kwa hiyo sio anapopata matatizo basi wewe ukatafuta management nyingine haraka.
Yeah, lazima
Yeah,
Yeah man.
usikilizie kwanza.
sio binadamu, umeelewa?
Yeah. So binadamu true.
Kwa hiyo katika kusikilizia mshikaji akae vizuri, nimekuta anapoteza gepu kiaina, unaona?
Yeah man.
Lakini kikubwa kipaji bado kipo, uwezo upo,
Yeah.
Umesikia?
nafikiri
Yeah.
Yeah.
kimeongezeka zaidi kwa sababu pia pia nimekuwa na kwa sababu ukubwa nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi na miaka kama 30 sasa hivi.
Yeah man.
Kwa hiyo pia akili yangu imepevuka, naweza kuandika zaidi vitu ambavyo vinaweza vya kiutu uzima zaidi.
Eh bwana. Vya kiutu uzima. Anyway, ainea labda kwa kumalizia malizia labda hata wetu tunakimbia sana labda vipi kichupa ya hii kitu?
Video tayari ishatoka.
Aha.
Unafikiri watu tu waende YouTube, ukisearch pale Ainea Mawazo inakuja pale video pamoja na audio nimeweka YouTube.
Woo.
Okay.
Unaona, lakini pia unaweza ukasubscribe na nini YouTube channel yangu ambayo inaitwa Ainea Ainea Ainea, ili inakuwa sasa rahisi, kwa sababu sasa hivi mwendo sasa hivi hatuwezi kusinzia tena, umeelewa?
Mizigo mipya yote nini? Yeah. Yeah man.
Kwa hiyo tunatoa kitu, baada ya hiki kinakuja kitu kingine, yeah,
Bandika bandua.
Oh yeah.
mpaka aelewe, kwa sababu mziki mzuri waga una nguvu.
That's what's up.
Kwa hiyo yeah, tunaenda na nguvu ya umma sasa hivi.
Sana.
Mwanangu mmoja, hebu niibie siri moja ambayo kitu fulani ambacho kinakukera kabisa kwenye muziki wa Tanzania. Kitu gani ambacho huwa hakipendi?
Nafikiri kitu kikubwa kwamba mziki wa Tanzania wadau hawaangalii talent ya mtu, umeelewa? Hawaangalii talent ya mtu, wanaangalia anasimamiwa na nani, au wanaangalia yani wapo kipesa zaidi, umeelewa?
Figisu figisu ile figisu figisu nyingi.
Ya, au wewe nani, au ni msanii wa nani, umeelewa?
Yeah man, yeah.
Kwa hiyo kile kinaua sana talent, vipaji vya watu mtaani. Kuna watu wanaimba sana,
Kweli.
Yeah.
lakini kwa sababu hana pesa hawezi kusikika, umeelewa?
Yeah man.
Kwa hiyo yani hawako real, yani wale wadau ambao wameshika mziki.
True that.
Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa nafikiri, na nikera sana.
All right. Pamoja sana. Thanks you for your time bro.
Yes.
Lakini neno la mwisho kwa ajili ya washikaji zako ambao wamekumiss kinoma noma kwenye muziki unaowaambia nini?
Eh, sasa.
Mimi naambia kwamba Ainea karudi, kwa hiyo waandae tu masikio yao vizuri, oh, bana mziki mzuri, kwa sababu mziki ni dawa, ni tiba ya roho. Mtu anaweza akaa hayuko vizuri, yuko moodless, lakini akisikia mziki mzuri anakaa vizuri. Kwa hiyo tumerudi, lakini pia naamini zaidi kwenye support yao, kwa sababu mashabiki ndio kila kitu.
Yes sir.
Mashabiki wakikukataa wewe tena hauna kazi tena. Kwa hiyo mashabiki ndio kila kitu.
Yeah man.
Mashabiki pia tusapoti kama hivyo ambavyo nimeambia kwamba ukisearch tu pale YouTube Ainea Mawazo utauona mzigo mpya. Ni video nzuri, ni video nzuri.
Hivi yeah.
Sio kwa kuiona mimi, kwa watu wanavyosema, kwa sababu mimi
Hii Ainea ni jina lako halisi ama ni aje?
naitwa Kedmon Emmanuel Ainea. Kwa hiyo Ainea ni jina la ukoo.
Ubii wa ukoo ya okay.
Eh?
Lakini pia nilivyozaliwa mimi niliitwa Ainea kutokana na jina la babu yangu.
Mm.
Yeah, kwa hiyo hii hata bibi kijijini akisikia Ainea anajua kabisa ni mtu fulani.
Jembe langu hilo.
Yeah.
Video amesimamia nani?
Pamoja sana.
Video inaitwa Blue Image.
Okay.
Kuna dogo inaitwa Iblaso. Yuko vizuri, anafanya vizuri. Ukiona video wewe mwenyewe uta appreciate kwamba dogo anaweza.
That's what's up, man.
All right.
Yeah.
Pamoja sana mwanangu mwenyewe kwa kutokea kwenye shows.
Nashukuru sana pia kwa support yenu.
Alright. Anaitwa Ainea kwa mara ya kwanza pia umesikiza track yake kuitwa Mawazo unaweza ka request kwenye vipindi tofauti tofauti vya City FM. So big up sana kwako kusikilizia show.
Yeah, man.
Baadaye tutapiga story na jamaa anaitwa Fama all the way kutokea THT.
Fama.
Lakini tupata time ya kusikiza brand new track kutoka kwa Chin Bees inaitwa Kababaye, yeah?
Yeah. Kababa ye.
Kababaye. Lakini kuna
Kababa, usiseme kababaye, kababaye lazima uivute.
Alright, alafu kuna track nyingine kutoka kwa Mr Blue inaitwa Amenibamba.
Yeah.
So tunaenda break, tukirudi ni hip hop session. So DJ Crush anakuja ku get busy hapa. Hapa inaitwa Bongo Kali.
91.7 City FM Dar es Salaam.
Tuenzetu production kwa tukafanya tukakukabidhi kwa mtu mmoja.
Hip Hop Session. Kutoka kando ya bahari jijini Dar es Salaam hadi
Oya, picha moja basi pamoja na huyu.
Okay.
mji kasoro.
Wameshika makali furaha yao kutuchana, tabasamu la mahasnek tukikutana, milioni chuki kibao mabaya kuombeana. Yupo rafiki kwenye shida kwenye raha, kama zote yeye hawezi kudanganya.
Uko vipi?
Mnarekodi. Najua mnarekodi sija nikawaharibia bure.
Kurekodi na rekodi kama kawaida.
Bye.
Sema say hi.
Niambie.
Say hi.
Hi.
Yeah.
Yeah, it's your boy Fama.
Yes.
Oh yeah?
So call me Daddy Zuru Rasta Msafi.
Yeah.
Kiboko wa masauti.
Oh yeah?
Yeah.
Yeah, man.
Sana so tuna crush baada ya sifuri tu.
Asema Ah, yeah.
Jambazi mkuu hapo zangu.
Nimekuja sasa kubwa kubwa.
Niko na timu yangu, niko na Isa Gang.
Wewe sana.
Yeah, mtaalamu wa online.
Memona mama yeyo.
Yeah.
Mama kababa ye.
Yeah, niko na Teo.
Mami.
Bwana karibuni sana nangu ndani tukiwa
Yeah, anaitwa Teo Matilio.
Yeah.
Yeah, mzee wa mtaani. Yeah, sumu, msambazaji sumu mtaani.
Yeah, thank you very much, brother.
Yeah. So call me Daddy Zuru Rasta Msafi. Kiboko.
Uokote hauna kasoro, una vigezo vyote, akili umejaza michoro
We about to kill it, nigga.
Wanashangaa ninavyoishi siku hizi, si apply ubishi nikiwa nawe na sisi mapenzi yana gangster, gangster na mpenzi wewe leta gangster kwenye hii sekta.
Mwaka mzima kwa jina sababu ni wewe hata
Session.
Kutoka mitaani au vipi? Body man select the one and two. Amazing baby. Sasa sikia ujue napotokea. Yeah, natoka mtaani ambako birthday chache mingi misiba, mtaani ambako hakuna raha nyingi ni shida, elimu sio kigezo kwa demu msingi ni figa, na hakuna mnyonge hata ukimkuta dingi ni miga. Mchana mpaka usiku vyote noma, usongo ukakutana na mbwa mwitu kwenye kona, wanakupukutisha kila kitu kuna jona, na utulie maana usipoanzisha tifu ndio umepona. Matozo pia wezi, wakiharibu chimbo cha kabovu wanajichimbia mwezi. Najisikilizia stendi kwa tazama jinsi wanavyovaa kwa kusingizia wezi. Masuti na matai kama bosi, kumbe looks zao ndio wafai mikosi. Jicho nyanya washavuta fly, kichwa moshi, wengine wameshapoteza mpaka uhai kwa kufosi. Wangapi ni mifupa ndani ya udongo? Wangapi? Wangapi wamekufa wana usongo? Wangapi? Wangapi wanajuta kwa wabongo, washahaso sana life haina super hata kidogo.
Wow. Che, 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 che. Yes, yes, yeah.
Hatari hatari sana, weka mbali na watoto.
Yeah. Napotoka kitaa kuna mengi balaa, kila siku kila saa, yani boom kubaa kama Crush anavyopiga libash, so kila kitu ni fresh ama vipi?
Napotoka DJ Crush. Yeah. Kubaba. Yes. Kama kawaida inaitwa Bongo Kali.
Yeah.
DJ Crush ameshawasha huu hatari hatari mitaani kote, wanajua kwenye speaker kitu gani kinatokea.
Yeah. Ni hatari.
Tumeshagonga tumeacha vumbi kwa nyumba. Bongo Kali hatari mno sana.
Yeah, man. Anaitwa P the MC over kutokea Bomb Bronx Kiwalani.
Yeah, man.
Track inaitwa Mitaa inayotoka.
Aha.
Ngoma ya mwisho kabisa DJ Crush amegusa kwenye playlist ya Kijanja ya Tutuo Hip Hop Session kwa hisani ya watu wa hip hop wote, yopo umeenjoy.
Selector boy. Yep. Hip Hop Nation. Oh!
Niko na mwanangu hapa, kimwangalia kama wana hip hop hivi, lakini naamini anachana. Kama wanaamini unajua kuchana. Hebu twende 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 twende.
Kuna biti hapo, kuna biti hapo.
Twende
Twende bwana baba.
Mwanzo nilipoanza sikujua kama nitaweza, machungu ya moyo ndo chanzo cha Kujisogeza bila woga kwenye giza sari kupapasa kama we mjanja kamweze barini papa sinywa maji mengi vile ya kiu cha baadaye.
twende. Yo. Yeah.
Oh, yeah.
Woza woza.
Nimefanya sana hip hop kwa sababu mimi nimeanzia mtaani, unajua.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya hip hop kipindi hicho, niko Kurasini huko timu Fresh P wakina nani nani Ganga Mob nini ya Mafia Mob, yani hivyo hivyo, yani kitambo sana.
Yeah, man. Aha. Yeah, man. Eh. Eh. Eh, washikaji sana. Aha. Kinachokufanya ukatoka kwenye hip hop ukaingia huko ambako uko sasa hivi ni nini?
Unajua kipindi kile nilikuwa nafanya tu kama napenda, unajua.
Okay.
Lakini nilipokuwa naingia kwenye muziki sasa rasmi, nikabidi nianze kuingia darasani kusomea muziki sasa.
Aha.
Ya ndio hivyo. Kwa hiyo najikuta unajua ukiingia kwenye muziki rasmi unasomea vitu vingi.
Okay.
Vocal nini nini vitu kibao, ya naimba nini.
Melody hayo nini nini.
Nikafeel kufanya kitu cha kuimba.
Au sio?
Lakini asili kabisa yangu ya muziki imeanzia kwenye hip hop. Hakuna mtu ambaye ajui.
Au sio?
Yeah.
Alright.
Labda nikiuliza swali lingine la kizushi lingine. Labda kwa sanaa yako unayofanya, nataka nifahamu support iko vipi kwa family na pia tu niseme kwa family jinsi inavyoenda na hata kwa muonekano, maana umekaa kisanii sana, unajua eh?
Yeah.
Unajua msanii ile msanii umejiweka kisanii sana. So, yani inakupa shida gani hiyo labda na vipi support ya nyumbani? Yeah.
Kwanza kifupi kwamba kwetu sisi hakuna mtu ambaye alikuwa mwanamuziki, yani tuseme kwamba katika familia yetu, katika ukoo wetu, nimechunguza sijawahi kuona kabisa labda kama mzee alikuwa mwanamuziki, labda babu, labda uncle, nani, hakuna.
Yeah, man. Aha.
Kwa hiyo mimi mwenyewe peke yangu tu nimejaliwa hicho kipaji, lakini nashukuru hakuna mtu ambaye asapoti muziki wangu, wote wanasapoti, ila tu unajua kiuwezo katika familia yetu haina uwezo sana kusema mtu atoe kitu chake ya kusapoti, lakini support ile kwamba unafanya hapa hichi kizuri, ingia hivi bwana na hichi, unajua bwana hichi ongezea basi, isifanye hivi na hivi yani, au katika mipango yako iko hivyo yani.
Yeah. Yeah, man. Yeah, man. Nakutia moyo nini? Yeah.
Nashukuru hiyo support naipata.
In such muonekano wako labda hakupi shida sehemu ambazo unaenda labda mtu anaona da huyu rasta vipi, rasta kajitupia sana.
Rasta msafi.
Rasta msafi nini, alafu kajitupia mazagazaga kibao, ma bracelet nini, macheni nini.
Najua hiyo katika tamaduni zetu za Kiafrika hasa kwenye familia za Kiswahili mambo yanakuwa mengi. Mbona mdogo wenu unakuwa hivi? Mbona hivi? Lakini mwisho wa siku mimi nafanya kwa sababu ni kazi yangu, ni brand yangu, kwa hiyo wengine wanaelewa, wengine ndio hivyo bwana, ikifikia muda natakiwa maskini mimi nitapiga kanzu nini, nitapiga, au sio kama kawaida.
Unaona kama unapotea vile. Wataelewa tu. Yeah man, yeah man.
Hebu niambie kuhusiana na Rasta msafi. Unaamini kwamba kuna rasta wengine wachafu wachafu, au sio?
Ya, wapo mtaani marasta wachafu. Mimi sitaki yani watu.
Oi, oi.
Unajua ni hao ndo wanakuwa wanatuua marasta wasafi.
Rasta sasa. Au sio? Kwa hiyo na mwenzako kama marasta wasafi na mwanipizo.
Namuona rasta msafi mwenzangu wewe.
Au sio?
Safi kabisa. Rasta smart.
Na rasta na kush kuna uhusiano wote?
Sasa.
Hapo mimi siwezi kujibu kwa sababu hiyo ni rasta, unajua.
Useme sasa.
Kwa nini huwezi kujibu?
Ngoja, wewe rasta umeweka kama unaishi maisha ya rasta ama umeweka rasta kama fashion?
Hilo swali la pili, hilo swali la kwanza bado lile lile.
Acha hizo mwanangu. Mimi kitambo, ujue kitambo nilikuwa napenda rasta, lakini nikawa naogopa kuweka rasta.
Okay.
Lakini ilipofika kipindi nikaamua kwamba sasa naweka. Nikafuga mzizi mpaka ukafika mrefu.
Aha.
Unaona, lakini kuna sehemu nilikuwa natafuta ajira, nilikuwa naambia bwana sasa hivi rasta inabidi utoe, nikazitoa.
Eh bwana.
Nilivyozitoa kumbe watu wengi nilikuwa nachunguza, kumbe watu wengi walikuwa wanapenda zile rasta. Watu walinisema sana. Wengine ambao walikuwa wananisalimia wakawa wanisalimia.
Walimind mno.
Mwanangu aya,
Eh bwana. Kwani umenyoa bwana?
nikaona kumbe watu wengi wanafuatilia, wanapenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanapenda watu wengi.
Okay. Okay, let's talk about your project now. Na ya tuambie umekuja na nini leo na kitu gani ambacho umewaletea wadau wa Bongo Kali?
Kitu nilichokuja nacho, nimeleta ujio wangu mpya ambao ndio ngoma yangu ambayo nimeachia sasa hivi, iko hamna mtu ambaye haifahamu, hasa madada wengi ambao imewagusa, wadada wengi imewagusa sana.
Aha. Madada.
Kwa hiyo kwa City FM hii ndio mara yangu ya kwanza kuja kwenye interview ya kutambulisha wimbo wangu hapo unaitwa Kama Namuona.
Sasa. Karibu sana. Kama unamuona.
Wengine ambao wanao, lakini naomba watu wapokee nyimbo, ndio hiyo hapo.
Anyway, idea hasa ilitokana na nini? Kwa nini kama unamuona? Yaani kuna ukweli wowote kwa kile ambacho umekizungumza na maisha yako au idea ilikuwaje?
Idea bwana, unajua unapokuwa mtu unaishi una kitu, una feeling fulani ambazo unazo, unajua eh?
Yeah man.
Hasa sisi ambao mimi kwa mimi binafsi kama namuona ni idea kubwa sana kwangu, kwa sababu Mimi hapa katika maisha nilolelewa kuna watu mpaka leo na miss kuwaona, natamani waone tena. Ya, hususan mama yangu pia. Kwa hiyo haigusi tu mapenzi, inagusa vitu kibao, watu ambao wamepoteza watu wa wazazi wao, unajua eh?
Oh, rest in peace. Okay. Watu wao wanawapenda.
Watu wao wanaopenda. Kwa hiyo haigusi mapenzi ila
Kwa hiyo ni nyimbo fulani hivi ya taratibu ambayo
ya, lakini imegusa mapenzi kutokana na maisha sasa hivi ambao watu tunaishi. Unajua mapenzi ya sisi vijana ni mapenzi, tunapitia mapenzi magumu sana, kwa sababu mwisho wa siku wewe unaamua tu kuwa na mahusiano na mtu fulani, lakini familia yako haijui au familia yake haijui. Wanapokuwa wanamhamisha sasa mpenzi labda kimasomo, aidha amehamishwa kikazi, alafu ndo hamwezi kuonana kwa muda huo tena, alafu ukimwangalia mpenzi wako yani ni tunda ambalo limekolea, anakutana na changamoto nyingi huko na unajua yeah.
Aha. Hapo sasa. Ndio inaanza yale manga. Akutana kina bizi sasa kwa side.
So maisha tena mtoto ameiva, alafu ile unajua
Hatari sana. Ngoma imefanyika katika studio gani?
imefanyika Vacu Record, amefanya Anta, ndio producer ambaye amefanya hiyo ngoma.
Okay. Aha. Anta ndio pia amefanya ngoma ambayo tumetoka kutambulisha hapa.
Ya ainea.
Yeah.
Da, Anta leo una bahati na sisi sana Anta.
Anta mtu mbaya.
Anta we need him. Utanipa nani yake baadaye niweze kuchonga naye. Ila anyway, labda sasa humu ndani, humu ndani katika wimbo wako huo.
Yeah.
Umeupanga vipi? Yani umepanga kwamba baada ya kutoa hii ni audio pale THT umesema?
Yeah.
Ya THT ndio maana umejifunzia somo kufundisha music.
Yeah.
Pale kuna kufuzu, labda unakaa kwa muda fulani, baada ya hapo unamaliza unaenda unafanya mambo yako, au unaweza yani koje pale labda kama chuo?
Pale kama chuo ukimaliza unapata certificate, una graduate.
Okay.
After hapo unakuwa unaendelea na mambo yako, project za pale pale.
Unaendelea na mambo yako mengine. Support yao inaishia hapo tukishamaliza shule yao, labda baada ya kutoa kazi labda kuna support nyingine hapo unatoa.
Hapana. Support inapata kwa sababu pia ngoma yangu ipo pale na mpaka imefika kwenye media mbalimbali ni kutokana na connections za pale.
Okay.
Na vipi kuhusiana na kuna malipo yote, kuna mtu ukitaka kuingia kumsanii analipa ama ni aje hiyo from nowhere?
Hamna kutaka kuingia pale kwa sisi ambao mimi kwa sababu muda mrefu niko pale.
Yeah. Yeah.
Nimeingia kwa interview tu, nimeimba sawa. Nilipoimba bana, nenda rudi tena, unanisikiliza kama mara matatu, nikaingia kwenye darasa.
Yeah.
Okay.
Soma soma nini mambo ya muziki nini magitaa nini mavoko nini kibao, mambo kibao unafanya.
Anyway.
Alright. Huyu jamaa aliniambia pia ana gitaa, ana uwezo mzuri wa kupiga gitaa.
Ndio nilikuwa nataka sasa upande huo sasa.
Gita
Hebu sasa
bana,
Hebu sasa zima huko sasa.
hebu tufanye kitu sasa.